Maombi inatokana na mambo mawili. Maombi inatokana na mambo mawili. Jambo la kwanza, maombi, mahitaji na haja. Katika maombi kuna mahitaji, kuna haja za moyo wetu. Kitabu kile cha Wafilipi 4:6 na Wakolosai 4:2 inasema, msijisumbue kwa neno lolote, mbali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Msijisumbue kwa neno lolote. Bwana asifiwe sana. Mbali muombe. Unatakiwa usijisumbue kwa neno lolote lile, mbali uombe, haja yako ijulikane na Mwenyezi Mungu. Unahitaji nini? Mahitaji yako Mungu anahitaji. Sio kwamba Mungu ajui haja ya moyo wako. Mungu anajua kabisa haja ya moyo wako. Mungu anajua kabisa unahitaji fedha, lakini anahitaji tumuombe. Ndio maana anaitwa Mungu. Usipoomba haupati. Imeandikwa, amuna kwa sababu amuombi. Amuna kwa sababu amuombi. Kwa hivyo lazima uombe. Na kama hauombi, hauna, kwa sababu hauombi. Lazima uombe. Maombi ni ya muhimu. Usipoomba hautapata. Na Biblia inasema mahali pengine, hamna kwa sababu mnaomba vibaya. Hiyo inamaanisha pia unaweza kuomba vibaya, na ukiomba vibaya huwezi kupata. Kuna watu wanaomba kwa ajili ya tamaa zao wenyewe. Kwa hivyo maombi ili ijibiwe ni lazima uombe kwa imani. Kama uombi kwa imani huwezi kupokea. Lazima uombe kwa imani, uwe na imani katika Bwana. Kama hauombi kwa imani huwezi ukapokea. Na hauna kwa sababu gani? Hauombi. Kwa hivyo lazima uwe mtu wa maombi kabisa. Namba 2, uhakika kwamba mahitaji yako, uamini kwamba mahitaji yako inashughulikiwa. Ukishaomba uwe na imani ya kwamba mahitaji yangu yanashughulikiwa, mahitaji yangu Mungu anayashughulikia. Kwa hivyo lazima uamini ya kwamba Mungu anakupatia, uamini Mungu anakutana na haja ya moyo wako, uamini mahitaji yako yanashughulikiwa. Kitabu cha Petro wa kwanza, utasoma Petro wa kwanza 5 mstari wa 6 hadi wa 7 na Zaburi ya 55:22 utasoma kwa wakati wako. Uamini ya kwamba maombi yako yanashughulikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Inua mikono, sema maombi yangu yanashughulikiwa. Sema kwa nguvu. Haujasema. Kitabu cha Luka 18:1, Yesu akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Maombi sio hiari, maombi inakupasa. Haya makofi ni ya watu hawana imani. Unapoambiwa umepona, uamini umepona na utembee kama mtu aliyepona. Unapoambiwa umepata kazi, hata kama hujaipata, uamini umeipata na utembee kama mtu ana kazi. Unapoambiwa milango yako imefunguka, uamini imefunguka na usikate tamaa, hata kama umri umeenda, hata kama siku zimepita, usikate tamaa. Bwana asifiwe sana. Hata kama mambo hayaendi, wewe endelea kwenda, usiyasubiri. Imani ni uhakika, kuwa na uhakika ya mambo unayoyatamani, ya mambo unayoyasubiri.
Kuiamini na kuishi katika hiyo bila kubadilika badilika. Uombe bila kukata tamaa. Sema amen. Sasa kuna mambo inakubidi ili maombi yako ijibiwe, kuna mambo ya kufuata, kuna mambo inatakiwa ionekane kwako. Moja, uwe na imani ili ujibiwe. Jambo la kwanza, uwe na imani. Waibrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba anawapa thawabu wale wamfuatao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tusome wote neno hili. Inua mkono juu, sema lakini. Piga kelele, sema lakini. Haujapiga, hiyo sio kelele, piga kelele. Sema lakini imani.
Lakini imani,
Sema lakini.
lakini
Haujasema, sema lakini. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu anayemwendea Mungu lazima aamini yeye yupo, hata kama hamuoni.
pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu anayemwendea Mungu lazima aamini yeye yupo, hata kama hamuoni.
Wangapi wanaamini Mungu yupo? Basi kwa nini unaamini Mungu yupo na hujawahi muona? Wengine tunaamini Mungu yupo kwa ajili ya mapokeo ya wazazi wetu, walituaminisha kuna Mungu. Na ujue kama wazazi wetu wangetuaminisha Mungu ni ng'ombe, mpaka leo tungekuwa tunaabudu ng'ombe. Wahindi hawakuli nyama ya ng'ombe kwa sababu wanaamini Mungu wao ni nini? Ni ng'ombe. Wengine wanaamini Mungu wao ni njiwa, na hivyo hawawezi kukubali jiwa isechewe. Ukienda huko kwa Wahindi wenye imani kali, ukachinja ng'ombe unauawa, kwa sababu umechinja Mungu wao. Wengine wanaamini Mungu ni jua, wengine wanaamini Mungu ni mwezi. Kwa hivyo mapokeo ya wazazi wako ndio inakupelekea uamini Mungu yupo na hujawahi muona, kwa sababu ukiwa Sunday school, ukiwa mtoto mdogo, uliaminishwa kuna Mungu na ukaaminishwa kuna Yesu, alafu ukasoma neno na ukaamini hivyo. Na sasa hivi nikikwambia hakuna Mungu utanipiga mawe, lakini nikikuuliza ulikutana naye? Hapana. Unajuaje kama ni kweli? Naamini hivyo. Hivyo hivyo unavyoamini kuna Mungu mbinguni, hivyo hivyo uamini kuna muujiza, hivyo hivyo uamini kuna uponyaji, hivyo hivyo uamini kuna kufunguliwa, hivyo hivyo uamini maisha yako itabadilika one day. Inua mikono, sema kwa imani ninaamini sitabaki vile nilivyo. Kwa hivyo uwe na imani. Pasipo imani huwezi kumpendeza nani? Mungu.
Mungu.
Namba 2, maneno ya Mungu au neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi. Ili ujibiwe maombi, neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi. Kitabu kile cha Yohana 15 mstari wa 7 anasema, nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni lolote mutakalo nanyi mtapewa. Moja, kukaa ndani ya Yesu Kristo. Pili, neno la Kristo likae ndani yako kwa wingi. Kama hauna neno, hakuna majibu. Kwa sababu gani? Mungu analiangalia neno ili aweze kulitimisha. Watu wasio na majibu ya maombi yao ni watu wasio na neno. Neno linasema nini? Kile unakiombea, neno linasema nini? Lazima ulijue neno, uishi maisha ya neno, ukae ndani ya Kristo na uishi maisha ya neno. Nimesema Yohana 15 Mstari wa 7.
Amen.
Namba 3, kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Lazima ulisome, sio tu kusoma Biblia, usome neno na utafakari the word of God. Kitabu cha Yeremia 1:12 hadi 14. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimishe. Anaangalia nini?
Neno lake alitimiza.
Mungu anaangalia neno, sio maneno. Mungu anaangalia neno, sio unabii. Ili unabii utimishwe, ni lazima unabii huo ulingane na the word of God. Kwa sababu Mungu ili atimishe kitu anaangalia ahadi zake. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ukipewa unabii wowote ni lazima ulinganishe na neno. Neno linasemaje juu ya unabii? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno linasemaje? Kwa sababu hata waganga wa kienyeji wanaambiana mambo. Wanapiga kile kinyungu chao pu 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 pu, na wanakuambia kwenu kuna mwembe, na ni kweli kuna mwembe. Na sio mtumishi wa Mungu ule, ni mganga wa kienyeji. Na anakuangalia kwa kioo, anasema una roho na jini, anasema jini jo, na jini sura yake inatokea kwa kioo, na ni mchawi. Halo? Na ni mchawi. Ameita mtu kwa kioo na anatokea kwa kioo na ni mchawi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama mchawi anaweza kuita mtu kwa mbezeni ya maji na uone sura yake, siuelewe pia hata wachawi wana nguvu. Hata kama tunasema wachawi wameshindwa, hawana nguvu, wanayo. Haya, wachawi wana nguvu, ana uwezo wa kuruka na mwiko na wakakalia mwiko watumia. Kajaribu sasa kukalia mwiko wewe. Kalia kijiko uruke. Kwa hivyo Mungu anaangalia neno. Tusome tena. Tumesoma Yeremia 1 mstari wa 12 na 14. Ndio tumesoma pale. Anasemaje? Ndipo Bwana akaniambia, umeona nini? Umeona vyema, kwa maana naliangalia neno langu nilitimishe. Mungu anaangalia nini?
Neno lake.
Neno. Mungu aangalii maneno mengi. Mungu aangalii unalia, unalala chini. No. Mungu anaangalia neno lake. Kwa hivyo ukiomba, Mungu anaangalia neno linasemaje ili nimjibu.
Yes.
Mwingine anasema mimi nataka ndoa, nitawakomoa. Sasa imeandikwa wapi hiyo? Nataka pesa watu wajue ninazo. Huwezi pata. Haleluya.
Amen.
Inua mkono, sema kuanzia leo nakaa ndani ya Yesu, naishi katika neno, kwa kuwa Mungu anaangalia neno ili alitimishe.
Kuanzia leo nakaa ndani ya Yesu, naishi katika neno, kwa kuwa Mungu anaangalia neno hili alitimize.
Number 4, uwe mtendaji wa neno. Sio tu kusikia neno, uwe mtendaji ili ujibiwe. Ni lazima utende kama neno la Mungu linavyosema. Kitabu cha Yakobo 1:22, lakini iweni watendaji wa neno na si wasikilizaji tu, hali mkidanganywa nafsini zenu. Usiwe ni mtu wa kusikiliza tu neno, bali uwe mtendaji wa the word of God.
Amen.
Uwe mtendaji wa neno la Mungu. Sio kusikia tu, ni kulifanyia kazi, ni kusema kama vile lilivyoandikwa na kuishi maisha hayo. Number 5, kujua mapenzi ya Mungu kabla hujaomba. Ni lazima ukiomba ujue nini mapenzi ya Mungu Katika maombi yangu. Kuna vitu unapaswa kuomba, haupaswi kusema kama ni mapenzi yako ninaomba hiki. Kabla hujaomba ombi hilo, unapaswa ujue nini mapenzi ya Bwana hii. Mimi nataka nguo. Mimi nataka shamba. Je, ni mapenzi ya Bwana uwe na shamba? Mimi nataka ndoa. Je, ni mapenzi ya Bwana uolewe? Mimi nataka niwe mtumishi. Je, ni mapenzi ya Bwana? Sasa ukijua ni mapenzi ya Bwana, hautaomba kama ni mapenzi yako. Utaomba ya kwamba ninajua ni mapenzi yako mimi nimiliki shamba, kwa kuwa imeandikwa mahali popote nyayo zangu sitakanyanga, utanipa kumiliki. Mungu sasa anaangalia neno hiyo. Bwana asifiwe sana. He Mungu, unipe mume, kwa kuwa imeandikwa sio vyema mtu huyu akae peke yake. Mungu anaangalia nini? Neno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndoa imevunjika, unasema ndoa yangu irudi, kwa kuwa imeandikwa. Mungu anachukia kwa taraka. Mungu anachukia watu kuachana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu hataki watu waachane. Anasema furahia mke wa ujana wako. Yaani Mungu anataka ukipata mke ukae naye mpaka uzeeni. Wangapi wazazi wako wote wawili wako hai? Aki wafanyie surprise. Wapende. Kuna watu wana mzazi hata mmoja. Kuna mtu ana mmoja, kuna mwingine hana hata huyo. Wewe uliopewa neema ya kuona watu wawili, yani wapende sahizi. Usianze kulia siku ambao wataondoka ati na sahizi ya uajali. Eh? Mimi nimewekea wazazi wangu katibi hapo, nikihubiri wananiona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wana simu, mpaka mama ana simu miaka 88 na ana kasimu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Penda wazazi wako. Umenielewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko kipengele kujua mapenzi ya Bwana. Chochote unakiombea, jua mapenzi ya Bwana ni nini. Kama unaumwa, hautakiwi kuomba kama ni mapenzi yako niponye tumbo. Kuponywa ni mapenzi ya Bwana. Wewe ni kusimama, ni mapenzi yako kuponywa. Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nilipona. Sio napona saizi, nilikwisha ponanga. Niidhihirishwe sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Makofi ya shangwe. Waraka wa Yohana wa kwanza 5:14. Na huu ndio waraka wa Yohana wa kwanza 5:14. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake anatusikia. Sema tukiomba, inua mkono, sema tukiomba kitu sawasawa
Tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, na mapenzi yake, na mapenzi yake hutusikia.
na mapenzi yake, na mapenzi yake, na mapenzi yake utusikia. Hiyo inamaanisha ukiomba kitu lazima uhakikishe ni the will of God, ni mapenzi ya Mungu.
Amen.
Kile unakiombea, je, ni mapenzi ya Mungu? Lazima ujue nini mapenzi ya Bwana katika hii ndoa, nini mapenzi ya Bwana katika kuzaa, nini mapenzi ya Bwana katika kupona, nini mapenzi ya Bwana katika mafanikio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Maombi isiyo na imani ndani yake ni maombi unasimama mbele za Bwana na kusema kama ni mapenzi yako Bwana, timisha hili. Lazima ujue Nini mapenzi yako? Anasema na mapenzi yako yatimishwe. Kwa hiyo kabla hujaomba, jua kile unakiombea mapenzi ya Bwana ni gani katika hiyo unaoliombea. Nini mapenzi ya Bwana? Marko 11:24. Neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mtakayeomba mkisali, muamini kwamba mmepokea, nayo itakuwa ni ya kwenu. Chochote utaomba, uamini umepokea na kitakuwa cha kwako. Pray. Hauna kwa sababu hauombi. Mungu anapenda kuombwa, na ndio maana sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa mfano wa Mungu tumeumbwa. Ndio maana mwanaume anapenda kuombwa vitu. Kama umeolewa, ni lazima uombe mumeo kitu. Usipomuomba anakuambia hautapewa. Halo? Lazima uombe. Usipoomba haupati. Lazima uombe. Waraka wa Yohana wa kwanza 3:22. Na lolote muombao twalipokea kwake, na kwa kuwa anatusikia, na kwa kuwa tunashika amri zake na kutenda yampendezao macho yake. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Yohana 3:22. Bwana asifiwe sana. Maombi ya imani inaleta matokeo. Maombi ya imani inajibiwa haraka. Lazima uombe kwa imani na umwamini Mungu bila kuona. Uamini Mungu ametenda hata kama hujaona, uamini. Unaamini nini? Neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini? Unaliamini vile lilivyo. Unalichukua neno vile lilivyo na unaliamini vile lilivyo na unaishi kama neno linavyosema.
Amen.
Inua mkono, sema kuanzia sasa nitalipokea neno vile lilivyo na nitaamini neno la Mungu vile lilivyo
Kuanzia sasa nitalipokea neno vile lilivyo na nitaamini neno la Mungu vile lilivyo kwa imani.
kwa imani. Sema amen.
Amen.
Ukiambiwa umepona, unaamini.
Amen.
Na hata ukisikia ni kama unaumwa, uamini hauumwi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uamini umepona kabla ya kupona. Uamini una ndoa kabla ya ndoa. Uamini una gari kabla ya gari. Mimi kabla sijanunua gari yangu ya kwanza, mhubiri mmoja kutoka Nigeria alikuja kanisani kwangu akafundisha kuhusu imani na akatuambia kuna wakati alitaka gari, akaanza kutoka kando ya njia, akaanza kutembea katikati ya barabara. Ana time hakuna magari, anaenda katikati ya barabara akiamini naendesha gari. Unanielewa? Akaanza kutoka kando ya njia, akatembelea katikati ya njia na akaamini ana gari, na baada ya muda akapata gari. Hivyo na mimi nikaanza hiyo imani, kuamini na gari. Kwanza nikaenda driving, nikaamini na gari na sina gari. Nikaanza kukodisha taxi ambayo haijachorwa ni taxi, ili nikishuka watu wanajua ni gari yangu. Najua ikichorwa Uber itajulikana ni Uber. Kwa hivyo kama una gari usitafute magari iliyoandikwa Uber, farasi, watajua sio yako. Tafuta ile ambayo haina mchoro wote, ingia hapo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na uambie driver tukifika pale ushuke unifungulie mlango, kwa sababu umemlipa.
Amen.
Atashuka akufungulie mlango.
Amen.
Haya, nenda kazini, tutaonana baadaye. Hata majirani wasikie, nenda kazini, tutaonana baadaye. Hiyo ni imani. Sema amen.
Amen.
Saa ingine nunua kifunguo cha gari, sina uzangu pale Gikomba. Nunua kifunguo cha gari na uende ukikifanya fanya hivi, ni cha kwako. Unaita gari, hauna gari, lakini unaliita ulimwengu wa roho. Mimi simu yangu ya kwanza nilinunua kakireta mwaka wa 2000. Mwaka 2019. 1999, 1999 ndio 99 ndio tunakuja 2000. Simu yangu ya kwanza nilinunua, niliipata 1999 December. Na kuanzia mwezi wa 7 1999 nilikuwa na kakireta. Kale kakireta kalikuwa kanafunguka hivi kama Motorola. Kanafunguka hivi. Na kalikuwa na mpaka kakitu ka internet, na nikakireta. Nikakanunua sokoni na nikawa natembea nikisema aro, na hakuna kitu, hakuna kitu, na nasema aro, nitakupigia baadaye. Kiliyotokea, nilienda mlimani nikaomba, na Mungu akaniambia ataponya mtu na huyo mtu ataninunulia simu. Sasa mshirika wetu kanisani, mtoto wake alikuwa na ugonjwa wa moyo, aliandikiwa kwenda India, alikuwa amelazwa Embu General Hospital. Nikamaliza ibada, kipindi hicho niko mwinjilisti, nikamaliza ibada nikaenda hospitali kumuona huyo mshirika wetu hospitali. Kwenda kumuona hospitali, nikakuta mtoto amewekewa mamashini huku, mamashini huku, hawezi pumua. Kwa imani nikakasirika, nikasema sikia neno la Bwana wa majeshi, utapona na siku ya tatu utanifungulia mlango nyumbani.
Amen.
Na nikamaliza maombi. Baada ya kutoka pale masaa matatu akatolewa siri mashine. Kesho akaandikiwa kutoka. Siku ya tatu yuko nyumbani. Yule mama mwenye mtoto alikuwa amechangisha hela ya kupeleka mtoto India. Akanitafuta, akanitafuta anione. Akasema, hizi hela nilikuwa nipeleke mtoto wangu India ili niwe naona pitaa na mnunulia simu.
Amen.
Akanunua simu mbili, ya kwake na ya kwangu, ili tuwe tunawasiliana. Hivyo ndivyo nilipata simu yangu ya kwanza.
Amen.
Sasa nikatoka kwa imani ya Kakireta, nikaingia sasa nimepokea ile simu. Sasa vijana wote na watu wote hata kanisani ni mimi nilikuwa na simu. 1999 simu haiko, wewe ulikuwa nayo wewe? Siniangalie kama huyo. Kumbuka vizuri 1999 kama wewe ushawahi miliki simu. Mimi ndio nilipata simu ya kwanza kwa muujiza wa kwanza kununuliwa simu, na ilikuwa bei. Angenipatia ile hela singenunua simu. Kipindi hicho ndio tulikuwa ukipelekwa hotelini na mtu akununulie chakula ya 300, unamwambia usininunulie, nipatie hiyo hela, kwa sababu unaona kama hela zinapotea na ni 300, kwa sababu hiyo 300 pia ilikuwa ya thamani. Bwana asifiwe sana. Inua mkono, sema imani ni kuwa na uhakika.
Imani nakuwa na uhakika.
Mathayo 7:7-8. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maombi ni ya kila siku. Maombi sio ya kakundi fulani. Maombi ni ya kanisa lote. Kila mtu ni mwana maombi kwa nafasi yake. Tuombe na tujifike moyo wa rehema.
Wakolosai 3:12 hadi 14. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu na watakatifu wapendao, jivikeni moyo wa rehema, mtu utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkishukuliana na kusameana. Hata mtu akiwa na sababu za kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamea nyinyi, msameane. Tusameane. Ni kweli una sababu za kulaumu mchungaji, lakini imeandikwa tusameane. Hakuna mtu perfect. Hata mimi Apostle Peter Nyaga nina makosa mengi sana. Hakuna mtu aliyekamilika. Sisi wote tunakamilishwa na neno la Mungu. Tusameane. Tusiwe kanisa ya watu wana vinyongo. Tusiwe na kanisa la watu ambao wanatafutiana makosa. Tusiwe na kanisa la kuwekeana mitego. Ukiniwekea utanikamata tu, kwa sababu mimi ni mwanadamu. Tusameane. Sisi ni watoto wa baba mmoja, mama mmoja. Tusameane. Kama kuna mshirika alikuumisha, msamehe. Kama kuna mshirika alikuudhi, msamehe. Kama kuna mtu alikunenea vibaya, ondoa hiyo kinyongo moyoni na umwambie kulingana na somo la Sunday morning, nimekusamehe. Ukishasema hivyo, hata kama amesema nimekusamehe, umesamehe. Hata sisi tunaendanga kwa Mungu, kwa sababu kuna watu jeuri, unamwambia nisamehe, anasema siwezi kukusamea. Achana na hiyo pepo. Ukienda kwa Mungu unaulizanga, unasema Mungu nisamehe. Je, usawa imwendea tena umuulize hivi ulinisamehe? Ukishatamka nisamehe, hata asipokusamehe, mbinguni imeandikwa umeomba radhi. Kwa sababu kuna mwingine ukimwomba msamaha hawezi kukusamehe, si ndio? Kuna kitu kinaitwa makofu. Kofu hili, unaona hili? Hili ni kofu. Kofu hili, kofu linakaribia miaka 30 na kitu. Nilikatakatwa na majambazi. Kuna hili hapo, kofu hili, na kuna lingine liko hapo, na kuna hili la sikio lilianguka, na kuna hii mkono ulianguka. Nilikuwa natoka kwa biashara, na kule sokoni wakajua nimeuza sana, wakatuma majambazi wanisubiri, na walikuwa najua nikitoka kwa biashara ni lazima niende kanisani. Kwa hivyo ilikuwa saa 3 usiku naenda kanisani, kanisa likiwa lile pale. Nikakutana na majambazi 6, watatu na watatu. Watatu nilipokutana nao hivi, nikasikia mwili umeishiwa na nguvu. Nikasema hawa watu sio wazuri. Kwa hivyo sinaenda, nikasema ngoja nigeuke nione kama wameenda mpaka wapi. Kugeuka hivi nikakutana nao ili panga. Kugeuka hivi hao wengine ili panga. Ili lingine chuma hii, nikafanya mkono hivi chini. Wakaninyang'anya pesa yangu yote, na wakasema ni heri atungia muua, ana pesa nyingi. Kwa hivyo walidhani mimi nimekufa, na wakaenda. Sasa na nilikuwa mhubiri, neno la Bwana likajia katika kitabu cha Zaburi nikiwa pale chini, damu zinamwagika sioni, damu zimejaa huko. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamuokoa kwa yote. Akaniuliza, unaweza kuokolewa kwa mateso kabla hujaingia ndani? Nikasema hapana. Akasema jitie nguvu, nyanyuka. Nikasikia nikapata nguvu, damu zinatoka. Nikatembea mwendo wa dakika moja, kanisa ndio lile, nikaingia ndani. Nikakuta wana maombi wale sugu. Nilikuwa na kikundi cha maombi, nilikuwa nakipeleka mlimani. Wanaomba, wanaomba. Walipoona damu zinamwagika, kuliko wanikimbishe hospitali, Wakaanza kukemea katika jina la Yesu, damu, damu simama, usitoke. Inasimama, haisimami. Unajua nakufa hivi. Watu wa nje waliosikia msindo wakaingia kanisani wakifuata zile damu, wakasema we, hii haihitaji maombi, hii inahitaji hospitali. Wakanichukua wakaniweka kwa taxi, wakanipeleka General Hospital hiyo ya Embu hapo. Na kwa sababu pale nilikuwa nahubiri kila siku, madaktari waliponiona wakachanganyikiwa, wakanichona. Nilikuwa maarufu hiyo hospitali. Wakaniambia kwa sababu hao wagonjwa wakiamka na uliwahubiria asubuhi, wakikuona watapoteza imani zao. Tunaomba tukupepe na gari tukupeleke nyumbani, tutakuwa tunakuja kukuhudumia kwa nyumba yako. Madaktari walinihudumia kwa nyumba yangu. Nasikia nikwambie, si unaona hii panga? Si unaona hili? Nilishonwa nyuzi saba saba huko. Hizi zote nyuzi. Siku ya saba usi hizi, ile bandage ilikuwa hapa ilianguka. Alafu nyuzi sikurudi kutolewa, siyeyuka. Hizi zote, hizi alama zote zilipona ndani ya siku 7, na nikawa vile, na Jumapili nikaenda kanisani kuhubiri. Yaani kama kuna miracles, miracle niliyoiona, huwezi kunichanganya uniambie ati hakuna Mungu. Hata kama upige makofi, najua unanielewa tu. Hii hapa haikutolewa news, hii hapa hii. Hizi zote siku 7 zote zilipotea na nikapona na nikapona mpaka leo. Siku mpaka madaktari wakachanganyikiwa. Ni ushuhuda wa kweli, ikawa historia vile Yesu ameniponya mtumishi wake. Mungu ni mponyaji.
Amina.
Haujasikia nikisema Mungu ni nani?
Ni mponyaji.
Mungu anafanya nini?
Anaponya.
Uamini. Hata kama una ukimwi, amini Yesu anaponya.
Amen.
Hata kama una kansa, amini Yesu anaponya.
Amina.
Hata kama unapitia mazingira magumu, just believe God. Aminini Mungu na muamini kazi zake.
Amen.
Mimi Yesu aliniponya kabisa. Sasa sikia, wale watu niliwasamehe na siwajui mpaka leo, ila niliwasamehe. Lakini kuna kitu kinaitwa kofu. Kila wakati nikiangalia kioo naona hili kofu, na walinipiga mpaka hii jino, eh? Sema hii ilitoka kitu kisito kilinipiga hapa, jino chua huku na vipanga, na hela wakachukua. Na yamkini mnaniona kwa TV mlionipiganga, niliwasamehe. Halo.
Hello.
Lakini nikiona hili kofu nakumbuka panga. Kuna kitu kinaitwa makofu ya maisha. Kama umezaa nje ya ndoa, hilo ni kofu. Kama ulipakwa, hilo ni kofu. Ukiona mtoto unakumbuka siku ile ule mwanaume alikwambia sitawahi kuacha, alafu alikuacha. Kusamehe kunahitaji neema.
Amen.
Without grace of God, grace of God, huwezi kusamehe. Ni rahisi kumwambia mtu amshukuru Bwana kwa kila jambo wakati amefiwa na mtoto. Atendanda imeandikwa tushukuru Bwana kwa kila jambo na mtoto amekufa. Ile siku unaviwa wewe ndio utajua sio rahisi kushukuru Bwana na ameua mtoto wako. Sio rahisi. Inahitaji neema ya Mungu.
Amen.
Kuna watu mko hapa mmeumizwa sana, Na unasema hii siwezi kusamehe, samehe. Lakini uelewe hata ukisamehe, kama alikutia kofi utaliona, lakini kwa injili ya neema halitakuaffect chochote.
Amen.
Wangapi wako tayari kusamehe? Are you ready?
Yes.
Uko tayari kuwasamehe?
Amen.
Geukia mtu mwambie nimekusamea wewe. Sasa kasamehe huyo mwanaume alikupatia mtoto na ahudumii, umwambie nimekusamehe. Eh? Huyu aliyekuacha kwa mataa umwambie nimekusamehe.
Amen. Yes.
Ulikoswa hapa kanisani na mtu umwambie, na usianze maswali, umenisamehe.
Nimekusamea.
Hata wewe uendangi kwa Mungu na kumuuliza, Mungu umenisamehe kweli? Ili usamehewe lazima usamehe. Msamaha hakuna mjadala.
Amen.
Nikikukosea Karo na kwambia Karo nisamehe, sikusamehe, sauri yako, mimi nimemaliza. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Geukia mtu mwambie samea kabla ya kuomba.
Samehea kabla ya kuomba.
Simama na miguu yako sasa. Tusameheane.